Utafikia akasharuka humo ndani, mke wangu eh. Hayo mambo gani hapa?
Stella staki mie.
Stella iko busy. Ukitoa kazi kufanya kazi na Tausi, unatamani kufanya na mtu mwingine nani?
Watu wengi jamani, sio
Wape mashavu yao, ndio muda wako kujitangaza.
Wewe wape mashavu yao. Na unaweza mtu kamtaja hapa ukasikia kakuita na kuita ukaenda pale.
Kesho na kesho kutwa, Mungu mengi, riski filimanyati somo hii.
Na sharti unyatie.
watu wengi. Mi kwa content creator wengi wengi jamani, sijui nitaje nani, maana
Ndio.
Wataje ambao unawaona ambao yani
nikiangalia
Nani?
unatamani kufanya nao. Wewe wataje tu.
ambao natamani kufanya nao sana,
Yes, yeah.
Ndio.
napenda sana kucheza na Steve.
Steve.
Steve Mosi.
Steve Moyes napenda sana kucheza naye.
Okay.
Sawa.
Na huyu nani huyu anaitwa jamani, Dola nampenda sana.
Ah, Dora eh.
Japokuwa yuko kwenye movie, ila napenda sana ipo siku tufanye kitu na Dola, maana nilikuwa namfuatilia fuatilia sana, yani nilikuwa namfuatilia, nilikuwa napenda huyu tukae naye kidogo, alafu kama tukifanya jambo letu kama zamani nilikuwa namfuatilia, alikuwa na Tausi Dola.
Eh. Mm. Una Dora eh? Mm. Okay.
Kidogo. Sasa tukifanya tukiunganisha kitatoka kitu fulani hivi.
Yaani wewe Tausi na Dora yani mwe watatu.
Alafu ndio kwa watatu. Kile kitatoka fulani maana maana wote ongeaji nini wewe.
We ilo bato. Mm.
Kinaweza kutokea kitu fulani kikubwa sana. Kwa yaani kusema kweli wasanii wengi sana tamani. Maana wote wanafanya vizuri.
Mm.
Alafu mimi ndo naingia kwenye game sasa hivi.
Mm.
Ndo unahitaji yani wengi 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 sana.
Na ukiangalia bado mtoto mbichi, namba E.
Bado hajajua mambo mengine.
Bado uko sealed.
Aya, niko serious.
Mimi hapo naingia na kutoka hapo.
Hatari mama, mimi napenda. Hatari, mimi napenda ya mambo.
Wewe unajua unayapenda.
Uamini, amini huyu.
Mm?
Uamini.
Mimi kuamini siwezi kuamini kwa sababu kwa zile hela unazozikula, kwa sababu DM yako umekataza kunionyesha. Ungenionyesha ningeamini.
Sasa DM utaonaje?
Nionyeshe DM ili niamini kama kweli huyu au kweli Sildi au kweli ngoma nagwa.
Mm.
Lakini DM hutaki, hela unatumiwa.
Na kwanza umemwona mwali gari alilokuja nalo hapo chini.
Hapana.
Ni yuko njema.
Mwali viuno kweli vinalipa jamani.
Alafu nashangaa hiyo CD gani hiyo gani umeipata wapi?
Mimi hata sielewi jamani. Mimi naona wanazenge pia watatuambia kama sidi kweli hapa ipo.
Jamani.
Atuambie tu hapa, tuambie kweli CD kwa viuno hivyo hivyo viona mwanzo hivi Baba Kachongo mgeni nione kweli CD ngoma.
Watatuambia. Ah, manake sidi jamani. Mm.
Hapa si ndo niko na hifadhi.
Ah, na ndio tunauliza hapa sidi kweli ipo
Siri jamani. Mimi
au silidi? Maana sio sidi.
Mimi nachoka mwenzenu.
Silidi.
Hapana, hapana.
Chaga pwani huo.
Hapana jamani.
Stella.
Upo kwenye naona kuna baadhi ya watu na pia utatuambia kama naye upo. Tunaona pia Tausi Mdegela, Hamisi Hector pamoja na watu wengine wanajiita wajukuu wa mama.
Mm.
Wewe nawe upo kwenye kile kikundi?
Hapana.
Mm.
Mimi
Vipi wewe hatukuoni kule?
Na wewe unafanana kuwa mjukuu wa mama.
hapana, hapana.
Maana mmechukua na hizo vimo kama wewe. Wewe walikusahau mbona?
Vimo vya kwenu.
Labda wajaniambia.
Ah, hawajakwambia.
Kusema kweli hawajaniambia.
Mm.
Unatamani lakini kuwepo kwenye ile nanilio.
Labda yani sijajua hivi wananilije, labda ila kwa sasa sitaki kuingia kwenye kikundi chochote.
Mm. Wewe jeshi la mtu mmoja.
Yeye jitu mmoja na Tausi.
Maana Tausi.
Tausi mimi maana tunaona tunajiweza wenyewe kufanya kitu kaenda.
Mm.
Tuambie sasa, Stella, matarajio yako ni nini katika kazi unazozifanya, kwa sababu lazima uwe na malengo fulani.
Kweli.
Unatamani labda malengo gani ambayo wakati unaendelea kupambana, sababu kazi zako unazozifanya ni nzuri na tunaona unazidi kupamba na unazidi kupanda.
Mm.
Tuambie labda unatamani kufanya kitu gani ambapo Mwenyezi Mungu amekuonyesha neema iliyopitiliza.
Mm.
Mimi nasemaje, amekuwa content creator.
Mm. Content creator, yeah.
Jamani mkubwa, japokuwa sio sana, sitaki niwe sana.
Mm.
Niwe najulikana. Yaani natamani niwe mkubwa, japokuwa sio sana ila niwe mkubwa.
Mm. Mm. Uwe mkubwa yani.
Kuna vitu vyangu nikifikia pale hivi sasa hapa, hapa hivi nimefikia hapa.
Malengo yako yani. Mm.
Yaani natamani sana yani niwe mtu mkubwa hivi.
Mm.
Stella, Stella, yani napenda sana.
Mm.
Okay.
Uwe mkubwa lakini uingize pesa, uwe mkubwa tu yani ili mradi tu.
Yaani sitaki kuwa mkubwa sana.
Mm.
Nataka niwe wakati, labda ndio sema hivyo, wakati ili kwa ajili ya kuingiza pesa.
Wakatikati.
Unajua ukiwa mkubwa sana, ukija mama yangu.
Mm.
Yaani ukiwa mkubwa sana, yani itakubidi ujikaze uwe mkubwa zaidi.
Mm. Mm.
Ukija kuna unajua hizi kazi wewe ukija
Mm. Unaogopa kuja kupururuka gari.
Good drop.
inabidi ukaze uwe kwenye ukubwa wako.
Mm.
Sasa hiyo ni mimi nataka niwe wakati. Yaani kama kupambana pambane kwa ajili ya kuingiza
Mm. Kama wazungu wanakuambia constant.
niwe
Constance.
Mm.
wakati.
Sawa, mi kwa kumalizia Stella, tunatamani kujua, tutarajie pia kazi zako wewe mwenyewe, labda siku moja utatoka na Tausi, utajitegemea mwenyewe kama vile Tausi alivyoanza kujitegemea mwenyewe.
Kuna muda nitajitegemea mwenyewe. Kuna zingine najitegemea, sio kuna nani content zingine ambazo nimefanya.
Ah, umeshaanza nyingine kujitegemea mwenyewe.
Kuna zingine nafanya na Mcheshi. Kuna
Okay.
Ah.
msanii ambaye anaitwa Mcheshi, mara nyingi ndio huwa anakuwa naye, japokuwa kuna wengine wananihitaji
Yeah.
Mm.
Tausi ndio huyo Mcheshi, asilimia kubwa.
Mm.
Wawili tu hawa.
Okay.
Hujatamani kufanya kwenye jukwaa la comedy maybe kama pale kwa mfano maybe ukimcheki kwa mzungu kufanya pale kama yes cheka tu pale kuweza kufanya
Nacheka tu yani.
Cheka tu bado. Sijatamani bado. Maana cheka tu hapo.
hata kuonesha viuno pale, maana kuona hapa kuna watu wazito somo.
Na kule watu unaweza ukaonekana.
Riski zinatembea hizi.
Sasa pale si mpaka kuongea hivi kuna viuno pale wanaonyesha kweli?
Ah, si ndio unabuni wewe mwenyewe.
Ah, sasa wewe si content amekwambia wewe content creator.
Maana naona hapo wanaongea sana.
Wewe content creator
Inategemea pale unaingia na jambo gani.
Ila kwa kweli kwa sasa nishawahi mikoani.
Mm. Mm.
Nishawahi kuingia kwenye kipindi hicho, nisibia niseme nilikuwa na msanii mmoja anaitwa Nyanda Kabundi kama mnamjua.
Mm. Mm.
Nilikuwa na Nyanda Kabundi kipindi hicho tulikuwa tunapiga sana hizo za huko mikoani.
Mm.
Sasa nataka kwanza nipate jina. Yaani nataka nipate jina ndio nitaingia.
Mm.
Mimi naweza naziweza weza kidogo.
Mm.
Kidogo naziweza, nishawahi. Kwa hiyo siseme hivi sijawahi, nishaziwahi.
Mm. Si unaweza ukatunga mwenyewe kiubunifu chako fulani ukaingia nao, ukaingia na uno lako pale la kuzimua baba.
Wakaona.
Mbona chapo kwanza nikiingia nasema jamani tafuta bwana humo mnanionaje? Mbona utacheka?
Nalipa usilipi.
Yaani hivi silipi. Ha?
Yaliyomo yamo hayamo.
Ama
Watu
Tena.
unajua.
yamo.
Ya watasema.
Unasema yaliyomo yamo hayamo, watu yamo.
Unashangaa mama kibabu kinatoka hapo mwenye pesa zake.
Yeah,
Stella
Uno
nishakusikia.
anamchukua.
mmelielewa mjalielewa? Tumelielewa, tupe kidogo. Mama unalimwaga agaga.
Watu wanaanza kumwaga.
Agaga.
Aga.
Msanii gani ambao unawafuatilia kazi zao unazipenda pia?
Kama ulivyosema mwanzo, jamani napenda wote. Yaani mimi sijui niseme ambaye sieleweki.
Mm.
Nacheka huku nacheka huku, nikiona tu hata kama akiwa anaanza, nikiona tu kanifurahisha nasema ana kitu anaweza akafurahi.
Mm. Mm.
Yaani mimi siangalii yuti msanii mkubwa ndo yaani mimi wote na yaani nikiona dogo nimemkubali huyu.
Mm. Mm. Mm.
Ana? Yaani siangalii.
Na kuna mtu hapa nimekuwa na leo umekuja naye, yule ni meneja wako ni nani? Yule ambaye alikuwa kwenye gari pale kaika kishoka, mkaka fulani hivi ambaye kakupandisha mpaka pale reception umekuja, yule ni nani? Nani yako?
Yule ni meneja wangu. Yaani tuseme yule ndo ambaye kanisababisha nije huku.
Mm. Ndio.
Ndo kanipokea kutoka mkoani.
Mm. Ah, okay.
Huyo ndo anaitwa Mcheshi, anaitwa Mcheshi TZ.
Anaitwa nani? Ah, okay.
Ah, kumbe.
Ndo kanitoa mkoani, oh njoo huku, japokuwa ndo kanilazimisha. Wewe hakuna huu ni wewe njoo.
Mm.
Wewe usiogope, nasikia wewe.
Usiogope.
Maana nilikuwa tunaambiwa ukishuka tu pale Mbezi kuna wakabaji, stendi ya Magufuli, unakabwa.
Mm. Stendi ya Magufuli.
Wanakupola kila kitu. Ukienda da, wewe jichanganye.
Jamani.
Jamani.
Lakini sio hivyo.
Kumbe sio hivyo.
Walikuwa wanawatisha tu yani. Mm. Lakini unaonaje maisha ya Dar es Salaam na Geita ukifananisha Geita na Dar es Salaam?
Huni. Ah, ya da.
Mm. Mm.
Da.
Ya da yakoje Stella,
Changamoto.
Dai ongopi.
elezee.
Da, da.
Eh.
Da ndugu yangu, issue kupata chakula.
Kupata chakula.
Chakula, pa kulala unaweza kalala hata zizini. Unaweza kalala hata huko njiani nini.
Mm. Mm.
Issue chakula.
Mm.
Ah, ndo issue. Yaani ugumu wa daa huku.
Ndio unaona yani ugumu kidogo.
Yaani matangazo hayajaanza kuingia?
Mimi, si mimi ndo naanza anza kidogo yanaingia.
Kwa hiyo unapata pata kidogo alhamdulillah.
Kidogo yanaingia.
Na toka umekuja Dar hivi una muda gani
Alhamdulillah, ndio namshukuru Mungu.
Muda gani?
yani?
Na miezi naelekea wanne sasa hivi.
Eh? Ah, 1 year eh?
Naelekea wanne.
Mwaka.
Miezi.
Miezi mingapi?
Naelekea wanne, sijui watano.
Si umesema 1 year ndugu yangu. Mbona Stella unatuchanganyia?
Umeongea Kiingereza?
Nimeongea
Ah, sasa mimi
Unatengeneza wania mwaka mmoja.
Kiingereza. Yaani 1 year ni Kiingereza.
sasa mimi Kiingereza wapi na shoga yangu? Mimi nimekomea sijui nimesoma na maisha miezi, yani miezi 4.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unamaanisha mwezi. Kwa hiyo mbona nimekusikia unasema 1? Ndio maana nikasema 1 hivi.
Ah, umesikia vibaya wewe. Mimi wania hiyo ndio nimesikia kwako, sijawahi kusikiaga si so.
Ndio umesikia kwako. Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha miezi mingapi yani?
4 nipo da.
Ah, kumbe miezi minne. Kwa hiyo huu ndio maana bado sealed kumbe.
For month.
Miezi 4.
Miezi 4.
Hapo nimeshapata kitu.
Ndio.
Okay.
Tuambie Stella sasa. Vipi meneja yako unamuonaje? Hana tabu?
Na mimi yeye hana tabu. Kukwazana penyewe kupo, ila hana tabu, hana tabu, yuko vizuri.
Mm.
Kupitisha pitisha vipi?
Hapana, tunaheshimiana.
Haja kutupia nyavu. Maana meneja ndio sifa zao. Wewe sema maana ndio umemwona meneja, wewe umeonaje?
Ushaambiwa meneja.
Ya.
Meneja anakaoga na kazi nyingi. Habari ndio hiyo.
Ana meneja vitu vingi.
Hapana, labda, lakini hapana.
Hapana.
Labda nini?
Nini? Hebu tulia kwanza, hebu kwa tumpepe. Maana una mbona kama wage wage huyu.
Wage wage kweli, mimi si mpepe wake jamani.
Huyu wage wage, hebu kwa tumpepe.
Hapana.
Ukimuuliza hivi karukia huku.
Mara kule.
Mara yani atuvagiza vavagiza tu.
Hapana.
Hebu tuambie
Jamani.
Sisi wenyewe wasanii kuliko wewe kwanza.
kani kuna ubako wa mahusiano na meneja yako?
Eti.
Hapana bana, huyo tunaheshimiana sana jamani.
Hapana nini?
Kwanza hilo pepo katika jina la Yesu kemea. Sio mbaya ila japokuwa hapana.
Tukemee tena pepo la meneja.
Si hiyo
Sio kweli.
Kaya na mtu wake meneja au?
kitu mwili lina vitu yana.
Kwani meneja ana mtu wake naye?
Ana mke?
Mbona meneja pambe, mimi nimemuona mnaendana tu.
Hapana.
Hapana nini Stella na wewe mbona hivyo?
Meneja.
Kujiweka nyuma kama kisigino cha mbata vipi?
Jamani sasa ningetafuta bwana jamani, ningetafuta bwana alafu ningekuwa sidi.
Usingekuwa.
Sasa hapana.
Leo somo mbombo ngafu. Hii inaitwa chuma cha reli ki.
Mbombo ngafu naiona.
Leo mchai kamna mwanae.
Nakwambia. Hatari nakwambia.
Tukumalizia Stella, tuambie maybe watu wanakupataje, maybe kama kuna watu wana kazi zao. Namba yako ni jambo la muhimu sana.
Yeah.
Kuna watu wanaona content zako huko na Tausi, lakini kuna mwingine hawezi jua bua kutoka Mungu kauombea.
Mungu kauombea.
Tunakupataje mitandao ya kijamii pia kwa uzuri? Maybe kama kwa namba yote mtu anahitaji kufanya kazi na wewe pia, matangazo. Namba jamani, namba ni ya meneja. Tuambieni kabisa tukupokea kila umeona viuno vya Stella hapa.
Maana wanaweza kukupigia simu kukusumbua, mkaona miuno bibi imewachanganya. Hey.
Kataka tena viuno kuja kuonyesha.
Stella, una baya.
Maana Jacobo simuelewi.
Umeona eh?
Jamani mimi kwenye mitandao ya kijamii ndio hilo. Na ni YouTube Stella Viuno, Facebook official Stella Stella, Insta ndio hiyo Stella Viuno.
Ndio, mtu na viuno vyake.
Ila namba yangu ipo Insta. Sijui mpaka nitaje.
Ipo.
Kwa wakiingia
Kwenye Insta yako.
Insta Stella Viuno, yani kuna namba niliweka pale.
Instagram ya Stella Viuno 1 Okay.
Na Tadi huyu asiondoke, lazima tumuimbie kidogo, hata kibao kata kidogo, tunataka tukione hicho kiuno.
Lazima tuone kiuno.
Asimame kwanza. Maana yake kiuno chake kwanza kaanza yeye kaanza cha
Maana tunaoga na viuno leo lazima.
maana sasa tutafanyaje bwana? Maana kila mtu leo Bwana Jacob bwana hajaniona huku kwanza, hajazoom kamera yake Bwana Jacob.
Somo, naona ndugu yangu umedamshi. Leo nimekuona uko vizuri.
Leo unaona kiatu.
Atuoneshe. Kiatu na pochi.
Unaambiwa kiatu na pochi. Mambo kwa ushahidi, kiatu na pochi yake. Bwana mimi bwana nimevalishwa na udugu wangu Mwaka Kashushu.
Ndio. Ndio.
Mtoto wa Kariakoo. Pande zile ule mtaa wetu ule.
Yeah, mtaa Mafia na Bonde.
Habari ndio Mwaka Kashushu tajiri ni mmoja tu.
Ndio.
Pochi na kiatu.
Na kiatu.
Zingatia hivi vitu.
Mashallah. Nimeviona somo na viko vizuri kabisa jamani.
Habari ndio hiyo.
Mchekini pale Mwaka Kashushu. Yes, kwa uzuri kabisa.
Ana baya
Hana baya kwenye swala la viatu pamoja na pochi, lakini pia mambo yetu ya unyunyu ulionyooka, maperfume ya kitajiri kabisa kabisa.
na pochi. Na maperfume tunanukia kutoka kwake huyo ndugu wetu Mwaka Kashushu.
Mwaka Kashushu yuko pale mtaa Mafia na Bonde Kariakoo. Leo nakatutua Stella unatuachajia chaje kwanza. Mambo kwa ushahidi.
Mnataka muone viuno?
Mambo kwa mtu kata kata.
Kata kata
Hebu basi
Ya
tuone sasa.
simama.
mdomoni au ya
Sasa ya mdomoni hiyo hiyo kwa tunataka twende hapo.
Unataka nikuwekee jambo?
Utoka kumwekea kumbe mpaka hata mdomoni huyu nakwambia yani yeye yuko complete.
Sasa hata ya mdomoni fresh. Yaani unajua au utatoka kuimba?
Nataka mdomoni. Tuwekee basi twende.
Mimi kila kitu na sasa kwa hapa na
Yoyote nyanyuka dada. Sasa twende sasa mama.
Twende. Kata kata.
Twende aya, twende kata tanda.
Kata mwanangu kata.
Mama twende.
Kata Stella kata.
Twende mama, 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 twende, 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 twende.
Miuno yake mwenyewe. Kata kata. Kata Stella kata.
We. Kweli mambo yamo.
Miuno yako mwenyewe.
Nyewe twende wala usiogope.
Paka chini, paka chini, paka chini, paka kuna mama, kuna, kuna, kuna mama kunyuma, kuna.
Kuna mama, kuna tena, kuna kinyume nyume, kuna kimbelembe.
Kama unaweza kuna kwa kuchutama mkono, mkono wala kazi mkono.
sasa hiyo kuna ya hivi.
Kama unaweza kuna kwa jamani.
Wacha we mama. Kana wewe kubadilisha dini nikakuwa mke wa pili?
Hapana, usikubali.
Au kisa mimi tukunyema mbele sana.
Na wewe Tadi ndio Tadi na wewe ndio viuno vishakuchanganya dakika hii.
Wewe kwa mwili huu siwezi.
Somo. Mbona kama kuko hata wifi yako?
Yaliyomo yamo.
Domo po.
Mwali kaiva. Tadi mwali kaiva.
Mimi mchechemusho somo.
Mwali kaiva.
Sielewi. Somo mwali uko vizuri.
Mwali kaiva. Mwali yuko vyedi eh.
Sasa tutaongea. Namba yako si ndio ile ile?
Hiyo hiyo.
Sasa usi mwali wangu. Afu huyu nani jambo letu lile Tadi.
Jamani.
Si unajua jambo na jambo zito linakuja.
Nimejua somo una jambo tatizo viuno kunichanganya.
Mwali naye atakuja. Wali wangu kama wote. Shughuli ya somo wakosaje kwa mfano?
Stella wewe, una mfupa kweli hapo?
Ah, upo mfupa upo, sema tu ndo hivyo, ushazoea mikato mikato mikato, ushalainika yani.
Mikato. Na mikato ipo.
Somo huko kwenye jambo lako usimwachie.
Wewe usimwachi.
Mimi somo jamani, Stella mimi viuno.
Jambo langu linakuja jambo.
Jambo lako lini somo? Mimi mpaka nimechoka.
Jambo hili bwana. Tunaendaenda nalo kwa tuangalie mwezi wa 6 wa 7 hivi inshallah.
Mwezi wa 6.
Jambo lina mwezi wa 6 wa 7.
Kwa Stella Viuno tumtarajie kwenye jambo lako.
Jambo langu yupo mwali amesema nitakuwa rere rere.
So siku unaingiaje mtuoneshe Stella?
Lazima hiyo. Ah, siku hiyo kwanza utatia mziki gani kwanza? Au ule wa make mi nipo kila kitu ukienda
Yaani sio mambo yote. Taarabu,
Mambo ya kamera.
kwenye taarabu.
Mama yangu, twende sasa.
Akusema tu hapa sijavaa de.
Bongo Flava, live
Sijavaa.
Kama Kongo hapo sasa.
band.
Twende mama. Mimi leo jamani ni viuno tu.
Japokuwa na
Wacha we.
Wewe hatari mama, hiyo tete hatari mama.
Mama hiyo tetema hadi inatoka mchambe mkono. Hii tetema.
yani
Mama, mama, mama mwenzenu mimi nachoka so mama wewe mwenzenu.
Wewe jamani, jamani.
kila kitu.
Stella wewe, we mtoto wewe. Unataka kunitoa.
Kwa hiyo tayari kesha kuchanganya.
Wewe mtoto wewe badilisha bwana dini bwana, mimi niko
Ah, hapana kwa kweli.
Hebu tuliza nafsi na tuliza mzuka.
Huyu jamani hapana.
so sielewi mwenzenu niko hoi.
Uko hoi, uko taba.
Sielewi.
Ngoja nikupepee Tadi. Tadi tulia.
Moyo.
Viuno vya watu vya wenyewe hivi.
Mapigo ya moyo so.
Mapigo ya moyo yamefanyaje?
Sielewi.
Yatulie sasa.
Hebu tulia bwana.
Sauti ya Stella
Eh.
Mwali wangu namba hii sitaki.
nitulize sasa. Sauti haitoki.
Sio kambabajua vibaya bure sitaki.
Sauti haitoki.
Wewe tena.
Stella wewe mtoto.
Taabani.
Wewe mtoto, hebu subiri kwanza. Njoo kunong'oneze.
Ah, hapana mimi huyu simtaki.
Njoo bwana.
Mnene mno.
Wewe bwana njoo bwana wewe.
Huyo mnene.
Wache kiwe mwili wote huo.
Njoo.
Unataka sitaki kwa
Hivi unaona mimi
Mwenzangu.
sitaki. Siwezi mimi jamani.
Huo utaki mwili huo.
Yawe, siwezi mimi.
Wewe kashako mimi mwili wake shaniambia na vitu vyake anavyovitaka.
Eh, yani.
Uzingatie kwani.
Mambo ya bodi.
Eh.
Body structure.
Jamani, ulikuwa ni wakati mzuri kabisa. Mimi hali si hali.
Hali tete.
So nikuachie uage.
Aga tu.
Mimi sielewi mwezi naona kama mtetemesho.
Uelewi nini na wewe naye bwana?
Stella kanichanganya vipele vya baridi hivi jamani mwenzenu. Stella mimi nitakagua bwana, mimi sitakubali, sitaki kubali.
Wasisimka wewe.
Wewe mfupa hakuna hapo.
Ukague nini? Ah!
Mwali yuko complete.
Hey, kama feni la gesi ndugu yangu. Linaenda tu. Kama tu mwali kwa hivyo somo ikoje?
Ah.
Halo, shezi ya somo wewe. Somo kama unavyoniona mpana kama daktari wa zamu.
Hatari sana. Jamani, msisahau Rashida Wanjala jambo lake linasukwa na kwa uzuri kabisa, anakuambia Stella Viuno atakuwepo siku hiyo.
Atakuwa lele lele.
Kwa staili maokoto lazima aondoke nayo.
Kama
Sana.
Lazima meneja ajipange.
Sana.
Na hizo kabisa na dalili kabisa, naona meneja kama hakuna atadelete huko ataweka faili hapa.
Meneja. Kumbe meneja naye anajikaza.
Leo lini leo?
Leo Jumatano.
Leo siku yetu, leo ni siku yetu adhimu kabisa. Tutakuja kujulikana. Tutakuja hapa na meneja tuambie kabisa. Maana mwisho wa siku pia tutakuja kuyaona.
Habari ndio hiyo.
Somo nimekuambia save the date.
Nimesave tayari.
Hii ngoma hii lazima kwa staili hii meneja.
Ni mtu mzima, nishahifadhi. Date yangu nimehifadhi hapa kifua.
Huo moyo gani wa chuma
Na date yangu nimeisave mwenzako kifuani kwangu, na kifua cha mbele na nyuma.
na nyuma umeisave kwa uzuri kabisa.
Habari ndio hiyo.
Jamani, uko hapo ni wakati mzuri kabisa. Stella tunakushukuru sana.
Oh.
Nimekupenda bure.
Asante.
Hamna shida. Asante pia kwa timu nzima ya Chambuchambu. Kwa niaba ya timu nzima asante sana J Star alikuwa nyuma kamera kusababisha kwa uzuri kabisa, lakini pia asante pale kwa ndugu yetu Mwaka Kashushu aliyosababisha pale kwa somo kwenye pochi na engo ya viatu, mambo yakaenda mazuri kabisa.
Udugu wenyewe. Na engo ya kiasi.
Leo ilikuwepo ni Chambuchambu na Stella Viuno.
Mtu na viuno vyake.
Viuno vyake kwa tumeviona. Mimi mdomo wangu kwa kuna je ni mate.
Mwali Mbukwa.
Nikasema huyu viuno hamna.
We.
Huyu mpingo, lakini nangu feni za gesi ndugu yangu.
Nimekwambia yaliyomo yamo.
Spidi na pamoja tu basi mpaka chumba cha piki nasikika kwa hali hii niliyoiona. Viuno vipo jamani. Mimi nashukuru sana. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mjini FM, lakini endelea kusikiliza 92.5 Mjini FM ukiwa Dar es Salaam, Zanzibar, Tanga, Pwani na Pemba, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Facebook, TikTok, X na YouTube at Mjini FM. Tune in Radio Box na Radio Garden unatupata vile kama uko mbali na frequency zetu. Mimi naitwa Tadi Official, nilikuwa na somo.
Rashida Wanjara 1 mpaka 5 ndio cheo changu.
Asante sana jamani, wakati ni matiti, kishaona tutaumia sisi wenyewe. Bye bye.